Mpaka kidogo alie.
Nisikilize Jose,
Sizungumzii
Yaani hii industry
hakuna
uzito.
bado.
wepesi wowote. Hakuna, wait, wait, hakuna wepesi.
No, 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 no. No, no, no.
Kilichopo, wait bro,
Sizungumzii wepesi. Buda. Mimi nimeivaa Steadicam kwa mic. Nazungumzia Steadicam ndo kifaa ambacho kitakupa shoti nyingi kuliko gimbal.
Ndio maana unasikia
sio shots nyingi. Naomba nikwambie
shot hata mbona unapata mbona kwenye gimbal hata kama za yaani wewe unaposhoot wewe na akili yako.
Jose, yani unachotakiwa kujua Steadicam ni yenyewe kwamba itakusaidia kupata composition ya shoti za aina zote. Nisikilize hichi, za aina zote, iwe low angle, iwe high angle, iwe sideways, kwa wakati mmoja na kwa urahisi, kwa sababu unachofanya
Ndio. Ndio.
Ndo hicho
una twist,
Na ndio maana ukiwa na
nachokizungumzia sasa. Ndo hicho
unaizungusha,
Steadicam
nachokizungumzia.
unaweka kwenye gimbal.
Mbona muongelee utofauti?
Nakuja hapo, nakuja sasa kwenye gimbal unaweza sio zote kama kwa urahisi ilivyo kwenye Steadicam.
ama ndio maana ukiwa na gimbal wewe
Kwa nini? Kwa sababu pia unapotaka low angle kwenye gimbal inabidi ujue kamera unayotumia na setting nyingine lazima ubadilishe ili uende low angle.
Nasema yani kwenye gimbal low angle lazima uhame useti upya gimbal.
Umeona? Kisha setting
Kwenye Steadicam unaweza ukatoka juu.
no, ni just simple settings. Simple settings.
Steadicam unaweza ukatoka juu ukaenda moja direct kwenye low angle. Ndio urahisi, ndio naozungumzia wa Steadicam.
Hiyo ni Steadicam. Yes, sasa the difference is unaona hata nandi gharama yake.
Lakini ninachokizungumzia hapa vichwa ni nini? Vichwa ninachokizungumzia hapa ni nini? Hayo yote hayajafanyika.
Sasa mtumiaji, unasikia nani?
Sasa hapo tunaongelea, hatuongelei kifaa sasa.
Hapo unasikia kumbe tunaongelea watumiaji hawajui.
Hapo hatuongelei kifaa sasa.
Sasa umesikia Jose?
Hapo kifani kinafanya kazi vizuri, watumiaji ndio hawajui.
Jose, yani kitu mimi pekee ambacho nakiona ndo pale pale tunaulizana toka mwanzo kwamba industry ya Tanzania inakuwa, inapozidi kukua hata hizo equipment zinazidi kuingia.
Kwa Bongo tunakosa nini? Tuna kila kitu sasa hivi.
Sasa watumiaji hawapo, ina maana industry bado haijakuwa.
Vingine vitu havipo, vingine Jose, sio vyote vipo. Bado kuna at least tunavyo vingi,
At least tunavyo vingi jamani. Ukikompea na
Vitu vipo Mzava.
lakini sasa wakija
miaka kadhaa ya nyuma.
Mzava wewe mamshi umeenda kwa Mike lini?
wakija walivyo navyo huko nchini kwao wanasema vya kwetu ni vibaya.
Kuna vitu bro, vitu vipo.
Kuna hali imeongezeka.
Oya, vitu vipo.
Vifanye kazi tuone, kwa sababu gani? Ndio vifanye kazi tuvione.
Mimi
Unaona?
Sasa hapo
nimeona doli kwa Mike, hilo doli hilo. Kuma wa Mike ni noma.
Mzava, ukiongelea hilo
Hilo doli
Nimeiona,
unasikia ukisema
mnakaa tatu nane.
naijua hiyo ndio ndio matairi makubwa.
Hatari hiyo.
Ndio noma.
Yaani kwa shoti, kwa mfano mimi wa kushoot shoot poster, ile doli linanifaa sana mno.
Wewe umeshindwa Steadicam, utakulisha doli kweli? Ile doli kubwa ya watu wanane. Nikuulize swali hapo hapo. Wewe Steadicam mpaka sasa hivi wewe unapiga kwa visual steady.
Sasa kwa mimi nakaaga na Mufasa tuna discuss hapa tukiweka Steadicam. Sababu Steadicam, shida ya Steadicam lazima umlipe na operator.
Haujaelewa sasa wewe Musafa, wewe unajua Musafa ndo kakudanganya.
Mzava. Ngoja. Kuna maoperator wangapi wa Steadicam Tanzania?
Unajua wewe
Mzava. Kuna maoperator wangapi wa Steadicam Tanzania?
Steadicam Tanzania ni wawili tu.
Nani na nani?
Ambao Michael na Pepsi. Kajengo ni kwa nini Pepsi? Mimi sijamuona Visual. Visual anatumia nini Crane ndo najua tu. Kwa nini Pepsi? Pepsi ana tayari ashakuwa na queue ya kushoot video. Unaona kuna jamaa mmoja kwa wa Michael anafanya crane yule nani? Jamaa kwa anapiga crane anaitwa nani yule? So nani? Kuna mwingine, kuna mwingine alikuja mpya.
George ndo noma.
tu ni leo iPhone.
Ingia ananimaliziaga hela ni mimi sio dem na.
Sema wewe ni bingwa wa kwenda
Mambo ya msingi, acha mambo ya simu bwana.
Mimi sio dem. Unasikia sasa? Unaona jamaa yule jamaa alikuwa anapiga crane wa Michael anaitwa nani? Kuna mwingine alikuja katikati hapa.
nani? Mimi namjua Mafenche.
Yule jamaa kwa mrefu yule. Alikuwa yuko kwa Michael hapa anapiga piga sana nini crane.
Mafenche mimi ndo nilimuona sana.
Mafenche, Joji. Kuna mgeni jamaa mmoja alikuwa ni mrefu hivi. Hata tulikuwa naye ile siku tunashoot video, tunamalizia video ya Rayvanny ile ya nini tulikuwa nayo jamaa yule. Alikuwa na light.
Huyo simpati.
So jamaa sasa yule jamaa alikuwa ni fundi magari, sijui fundi nini, afu akaja ni mtu wa crane. Hajui crane, yani Nimeanza kupiga crane, nimeanza kuelekezana sasa. Bro, piga juu. Bro, fanya hivi, yani nimeanza kusumbuana location. Kaka fanya hivi. Ah, unaona? Kwa hiyo unajua kama wewe sasa hivi hata ukivaa wewe nini, ukiside pap ukipewa hata hiyo nini Steadicam kapige. Wewe tayari ushakuwa na akili kichwani. Ah, kuna shot inapigwa hivi, kuna shot inapigwa hivi. Kuna mwingine mtu kama mshikaji wa Michael, mimi sitaki niongelee unafiki. Huyu jamaa alikuwa bado hajajua vizuri sana, sio mkali sana wa nini wale.
Hajui shots ina maana.
Hajui shot. Kwa unaambia bro, kuna shot inatakiwa iingie, uingize katikati. Ah, sasa unajua mtu mwingine akianza kufanya kazi unamuelekeza mwanza ni ugomvi. Naambia basi kama uwezi leta tukupaka mwisho siku alishika nyanda eti. Kwa sababu unaona kuja kuuliza vizuri jamaa alikuwa ni fundi redio. Baadaye akawa fundi redio.
Fundi redio
Kuna jamaa mmoja alikuwa ni fundi fundi sana tu anafunga ile crane ya Michael mpya ile.
ndo akafanyaje?
Ah, huyu jamaa ndio alikuwa anapiga crane. Sasa akipiga crane hajui vizuri hizo shoti. Kwa nini nazungumzia hivyo jamaa? Ni mtu alitoka alikuwa anafanya biashara zingine. Akaja Michael, yeye alishashutigi video mara kibao anajua. Pepsi anajua, ni mtu ashapiga magimbo gimbo hayo anajua. Kwa hiyo hata ukimpa ile kitu sema tu anakuwa hajui zile movement za kutembea na ile kidude tu. Basi tu hivyo tu. Lakini show sio tena kwa hawajui. Hao wawili Tanzania ndio nawajua, wanajua kupiga, wanajua kutumia Steadicam, Mike na Pepsi tu. Lakini bado wananyewe wanatakiwa wale ujuzi vizuri. So hapa tuongee unafiki. Na wenyewe
Ah, sasa sema labda wana mazoezi mara kwa mara, sababu Steadicam ni kama crane tu kuizoea.
Ni kama crane ni mazoea.
Kuizoea. Kwa hiyo mimi nadhani labda mwenye nayo alitakiwa wawe na muda wa kuwa wana
Sasa Michael sio mtu wa Steadicam sana kwa sababu yule ni boss. Yeye tu kwa sababu tu alianza nao, lakini lazima angetokea kijana mmoja ambaye ndo angeimaster sana.
kama Pepsi si yupo, Pepsi najua muda anao. Sasa mwenye nalo alitakiwa ana muda.
Muda pia Pepsi pia ana. Pia muda ana nini yeye ana michongo yake mingi. Yaani maana akashinda kwa Michael anajifunza Steadicam. Maana yake angenunua ya kwake ndani.
Lakini sasa mtu akitokea kurenti analipwa. Sasa inakuwa sasa maana yake ni nini sasa?
Yaani iko hivi, Michael pale pale kijana wake mmoja. Alafu huyo kijana anatakiwa awe serious. Kwa sababu gani? Sisi wabongo wakati ni wajuaji. Michael vijana wake naye, huyu ndo mtengeza light, huyu ndo mpiga crane, huyu ndo mweka doli, huyu ndo mweka hichi, huyu ndo mweka hichi. Wanakuwa sasa unakuta mtu ukifika location yani wanaingiliana kwenye kazi. Yaani kama mtu mmoja tu tunamjua na mnamuita, unaona kama yule Oscar yule. Yule kajiwekea kabisa mimi nitakuwa nasafisha labda michongo mtu operate kamera. Na ndio kajiwekea hivyo hivyo yani. Hata ukimwekea kamera sasa hivi anakuoperatea vizuri hivyo yani. Au nani hata nani Musafa nani. Watu yani ni mtu mmoja lakini vitu vilikuwa ni vingi kichwani vinachanganya. Hivyo.
Kama kuna mtu anaitwa Mganda huyo noma.
Ah, Mganda na mambo mengi sana. Kijana wansikana huyo. Kwa ndo hivyo ndugu zangu.
Lakini tulipofika mzee, sasa hivi tumefika pazuri, tofauti na nyuma mzee. Sasa hivi
Sasa hivi sasa tunapozidi kwenda kuondoa sasa wanatakiwa wajipange. Kwa East Africa si hatuoni wa kumenyana nao. Sisi tunataka tu pale kwenye transit ya kwenda Marekani. Maana sisi tusiwaze tu kuna director ndani ya Marekani kama hujaamini vijana wa Nigeria. Kwa sababu Nigeria wenyewe sasa hivi wanapofanya wanaacha madirector wao wanaenda wanaingia ndani sasa kwa madirector wakubwa sasa.
Investment.
Kwa kama kiasi chake wanapiga machupa na director ambao anashoot video na Nicki Minaj na anamenyana naye tu hivyo hivyo.
Bongo hapa tunataka kushindana wenyewe kwa wenyewe. Tu focus huko jamani, huko ndo kwenye mahela.
Sisi wabongo ndo tulivyo. Sisi kwanza nataka tu kwanza wenyewe tuanze kuminyanaga hapo kwa hapo yani. Yaani Jose mimi kwa mamake mimi nataka ni muwaza jamani kwa wawaza kiomo. Tuamini kwanza wa kiomoli kama Omoli kama sasa hivi aliacha soko, vijana wengi wamepenya penya. Lakini bado liko wazi hata Nigeria sasa hivi ni pepesi unajua yani. Unajua soko la Nigeria sasa hivi wameingia madirector katikati wamepenya penya wawili watatu lakini bado.
Wameingia maleta katikati kwa sababu ya nini unajua? Omoli ameonyesha njia. Unajua wengi walikuwa wanamuogopa sana Clarence Peter. Wengi sana.
Na sio nje hapo Omoli pia katika sasa hivi katikati naye kaleta kaondoka zake.
Yuko Marekani muda mwingi.
Lakini bado anapiga, akatoa chupa moja la ya Mialadi.
Watu wewe nani Omoli?
Noma.
Ana hiyo client.
Omoli, Angalia chupa ya msanii anaitwa Young John mpya kapiga Omoli kagusa penda zake Marekani. Alafu angalia picha za mule ndani utofauti wake. Alafu na hizo graphics wamezifanya huko ndani ama blue screen waliocheza nayo. Ah, wewe chupa bonge la chupa. Yaani hizo ID zake ni clear.
Budget dola 60,000 kaka, budget dola 50,000 unashindwa nini?
Ah, usikimbie kwenye budget pia kwanza michoro unajua video bwana, video bwana ni mchoro wako. Unaweza kutoa hata hizo hela sasa hivi usitumie hiyo chupa hiyo.
Ah, we Zava, nikwambie kitu. Unachora kitu ambacho hujui unaenda kufanyaje. Yeye unachora kitu ambacho unajua hakiwezekani.
Sasa hiyo
Unachora alafu ukifika kwa msanii unakuja unafuta.
Unaanza upya.
Wewe Zava unaweza kuchora kitu ambacho unajua bana hiki kikweli bana hiki hakiwezekani. Yaani.